11 majira ya saa 9 mchana katika kata na kijiji cha Kasenga kilichopo tarafa ya Kachambwa wilaya Chato mkoa wa Geita. Tulipata taarifa ya mwanamke mwenye umri wa miaka 45 Muha ameonekana akining'inia chini ya mti karibu kabisa na kambi ya hifadhi ya Burigi Chato. Kwa baada ya kupata taarifa hizo, timu ya wapelelezi ilienda pale na kukuta ule mwili ukiwa unaning'inia juu ya mti akiwa alijinyonga na kamba ya manila. Kwa mwili ule ulifanyiwa uchunguzi pale eneo la tukio, lakini zikaja rumors kwamba mke wa askofu ameuawa, alipotea na amekutwa ameuawa. Kwa baada ya taarifa hizo, kwanza kwa sababu taarifa za awali zilikuwa zinatuambia amejinyonga, kwa hiyo tukataka kuthibitisha zaidi. Kwa hiyo mwili ule tukahamishia katika hospitali ya rufaa ya Chato ili kufanyiwa uchunguzi zaidi, lakini jopo la madaktari 6 wameufanyia uchunguzi mwili huo na kujikuta marehemu amejinyonga. Na sababu za kujinyonga ni historia ya ugonjwa wa muda mrefu, ambapo kwa mujibu wa mume wake marehemu alikuwa anasumbuliwa sana na tumbo, alifanyiwa operation zaidi ya mara 2, lakini mara ya mwisho walivyokwenda hospitali alikutwa akiwa na maradhi ya kansa. Hiyo labda ndio iliyomsababishia msongo wa mawazo na hatimaye kufanya maamuzi magumu kama hayo.